Breez Online TV, the world comes to you.
Karibuni sana kwenye ofisi zetu, ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi hapa Lumumba. Huwa ni desturi yetu tunapokuwa na jambo kuwashirikisha wanahabari ili kupitia kwenu mtufikishie ujumbe huo kwa umma wa Watanzania, lakini pia kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza nawashukuru sana kwa kufika kwenu. Kama mnavyofahamu, nchi yetu iko katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mtaa. Uchaguzi wa serikali za mtaa unafanyika katika nchi yetu si mara ya kwanza, na unafanyika kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi ambazo tumejiwekea. Uchaguzi huu haujaanza wakati huu, labda wiki mbili tatu zilizopita. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa, maandalizi yake yameanza muda mrefu. Mwaka wote huu tangu Januari wa mwaka 2019 ni mwaka ambao serikali ilikuwa imejipanga na kujiandaa kwamba tuna uchaguzi mbele yetu mkubwa na muhimu wa serikali za mtaa, kwa masuala mbalimbali ya kibajeti, mipango ilikuwa imeshawekwa tayari kabla hatujaingia katika mwaka wa fedha wa mwaka 2019 2020. Lakini uchaguzi ni jambo la kisheria. Kwa hiyo tunayo sheria inayosimamia uchaguzi huu, lakini pia sheria huwa ni jambo moja, unahitaji kuwa na kanuni ambayo itafafanua sheria. Na uchaguzi huu wa serikali ya mtaa unazo kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa katika mamlaka za wilaya na mamlaka za mji kote nchini Tanzania. Waraka huu ni tokeo na takwa la kisheria, ni sheria ya serikali za mtaa sura ya 288. Sheria hii iliandaliwa kwa mujibu tena wa kikatiba kupitia Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini zaidi ya yote umepitia mchakato ule ambao ni shirikishi, na vyama vya siasa kama wadau wakubwa wa uchaguzi huwa tunashiriki. Baada ya kutengeneza kanuni, ulitolewa mwongozo, na mwongozo huwa unatoholewa si tu kwenye sheria lakini kwenye kanuni yenyewe, na mwongozo unaeleza hatua kwa hatua ya nini kinatakiwa kufanyika kwenye uchaguzi huu, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kanuni hizi zimekuwa matokeo ya mjadala mrefu na mpana ambapo vyama vya siasa vyote karibia 20 tumeshirikishwa kwa kina. Tumeweka maoni yetu, tumeweka mawazo yetu, tukajadiliana, tukakubaliana. Ndio maana utagundua kwenye uchaguzi huu hakuna ambaye alikuwa na mashaka kuingia kwenye uchaguzi. Kwa nikizungumzia uchaguzi huu, uhalali wake kisheria, sisi kama Chama cha Mapinduzi hili halina mashaka hata punje. Kwa ningependa kwanza kuweka msingi wa uhalali wa uchaguzi wenyewe na msingi wa kisheria wa namna ambavyo uchaguzi unapaswa kuendeshwa. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, na niseme hili kwa niaba ya wanachama wa CCM, tumeshiriki, tunalifahamu, tumeridhia jambo hili na tuna Utayari 100% wa kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Ndio mara nyingi jina hili linatumika hivi, lakini uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kote nchini Tanzania. Sasa nafahamu kumekuwa kuna maneno mengi, na sisi kama chama tumetumia nafasi hiyo kujifunza zaidi kwa kusikiliza, kwa sababu chama chetu kwa asili yake vitu viwili, haki na watu. Na msingi wa mambo haya mawili, haki tuielekeze serikali kutoa haki kwa watu wetu kwa mujibu wa sheria na taratibu na kanuni ambazo tumejiwekea, lakini watu kwa maana ya moja, kusikiliza watu, kuheshimu watu. Kwa tumekuwa tukisikiliza kwa muda, na kisha tumechanganya maelezo tunayosikia, tumetizama matakwa ya kisheria, tumetizama matakwa ya kikanuni, tumetizama mwongozo, tumezungumza na umma, wananchi maeneo mbalimbali, na ndio tukasema ni vizuri na sisi tukaeleza habari hii kama sisi tunavyoiona na ambavyo tumeshiriki tangu mwanzo. Zoezi hili sisi tulikuwa na mjadala mrefu toka mwezi wa 7 wa 8 ndio lilianza kule. Kanuni hizi, mwongozo huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa ulitolewa tarehe 20 Julai, tarehe 20 mwezi wa 7. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila chama kimefahamu vizuri. Chama chochote kile makini na madhubuti kitakuwa kimefahamu. Kanuni hizi pia, muda mrefu sana. Kanuni hizi zilitolewa tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2019. Sasa ni mwezi wa 11, ni miezi karibia 7 iliyopita. 6 7 kanuni hizi zimekwenda, ziko zimeandikwa namna hii. Chama chochote imara na madhubuti kinatakiwa kiwe kimewekeza kwenye kuelewa. Hatuendi kwenye zoezi lele mama, tunakwenda kwenye zoezi very serious kwa mustakabali wa nchi yetu ya Tanzania. Ni bahati mbaya kwamba inawezekana kuna baadhi yetu wanachukulia poa mambo haya ya uchaguzi. Wanadhani wakati wa uchaguzi ni wakati wa kutengeneza umaarufu usiokuwa na misingi, usiokuwa na kichwa wala miguu. Lakini kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, uchaguzi ni haki ya Watanzania, na hivyo tunapoelekezwa kikatiba na kisheria kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi, na sisi msingi wa kuanzisha chama chetu ni haki na watu, tunajipanga ipasavyo kuhakikisha ya kwamba tunapeleka kile ambacho Watanzania wanakitarajia kutoka chama ambacho wamekiamini kwa muda mrefu. Kwa sisi tuliwekeza vya kutosha kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi huu, na maandalizi yetu katika uchaguzi huu yalikuwa katika maeneo mawili. Tumejiandaa kwa maana kwanza ya kutoa hesabu ya yale ambayo tumeyafanya katika kipindi hiki. Tumefanya kazi kubwa nzuri sana chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili la kwanza, tumetoa hesabu, tumeeleza mambo tuliyoyafanya makubwa kabisa ya kimaendeleo. Tumegusa kila sekta inayoweka ustawi na mustakabali wa watu wetu kiuchumi. Tumegusa kila eneo. Hiyo ni eneo la kwanza na huo ni mtaji wetu mkubwa. Mbili, tumejiandaa kushiriki kwenye uchaguzi. Unaposhiriki kwenye uchaguzi, napo kuna ngazi mbili. Kuna ngazi ya chama chenyewe kujiandaa na kuwa tayari kushiriki kwenye uchaguzi, halafu kuna ngazi ya kushiriki uchaguzi nje ya chama ndani ya utaratibu wa kiserikali. Sisi tumechukua maeneo hayo yote mawili, kwa maana ya kwanza ya kazi zetu kwa umma, lakini pia maandalizi yetu ya uchaguzi kichama na kiserikali. Yote tumeyachukulia umuhimu, kwa sababu sisi tunaamini tunapokuja kwenye uchaguzi ni kipindi tunauomba umma wa Watanzania kwa mujibu wa katiba na sheria dhamana ya kutoa uongozi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Sasa ni wajibu wa kila chama kufahamu ya kwamba utaratibu tushakubaliana. Kanuni imetoka mwezi wa 4 tarehe 24, mwongozo umetoka tarehe 20 mwezi wa 7, na zimefuatana ili kuruhusu mjadala mpana chini ya sheria ya serikali za mitaa Sura ya 288. Kunapoona chama ambacho hakifuati utaratibu huu, mimi najua hiki hakiko tayari kuomba wala kupewa dhamana ya uongozi wowote ule kwenye nchi yetu. Lakini kitu kimoja kimezoeleka sana siku hizi, ukishaona huna uwezo unaanza kutoa maelezo mapema. Unaanza kutoa maelezo mapema. Ukishajua hukujiandaa kusoma, mtihani unakuja, unaanza kutengeneza nongwa. Unajua mwalimu ananichukia, unajua hatujamaliza, unajua syllabus, unajua mimi na ugomvi, sisikia amani kuwa darasani, naweza nikatekwa na wanafunzi wenzangu. Sisi tunaofahamu mambo tunaanza kukujua, mjomba, hujajiandaa. Sasa unajenga mazingira ya kukwepa mtihani. Na ni bahati mbaya kweli katika nchi yetu vyama hivi ambavyo almaarufu vyama vya upinzani vimeanza kubeba mtindo huu vizuri sana. Sasa leo nikasema tukae hapa tuelezane ukweli ambacho sisi kama chama tumejifunza. Sasa mchakato huu wa uchaguzi ulianzishwa na serikali baada ya zoezi lile muhimu sana la uandikishaji wa wapiga kura. Na hapa nipende kuipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hekima na busara kuruhusu siku kama 2-3 hivi ili watu wajiandikishe zaidi. Na kazi kubwa imefanyika na Watanzania wamejiandikisha, watu hivi takriban zaidi ya watu 19 milioni. Na sisi kama chama, zoezi la kuhamasisha si la vyama, lakini ndani ya chama tulihamasisha wana CCM wakajiandikishe. Na naendelea kusisitiza maandalizi kabla ya uchaguzi, ili unapofika kwenye uchaguzi uone tumefanya kazi namna gani. Kwa sisi tulikuwa tumeshaanza zoezi la kujiandaa ndani ya chama mwaka 2017. Tulifanya mabadiliko ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo tulifanya mabadiliko ya muundo ya chama, tulifanya mabadiliko ya uongozi kwa maana ya mtizamo, fikra, mwenendo, nidhamu ya chama na mambo kama hayo, mambo ambayo kwa kweli na kwa hakika yametuletea heshima kubwa sana kwa chama chetu cha Mapinduzi. Heshima kubwa sana kwa chama chetu cha Mapinduzi. Ukizungumzia muundo wa chama kabla ya mwaka 2017 kwenye Chama cha Mapinduzi, ile organization ya chama tunaanzia pale kwenye ngazi ya shina. Kwenye shina pale kulikuwa kuna mtu anaitwa balozi wa nyumba kumi au mwenyekiti wa shina. Alikuwa anaitwa mwenyekiti wa shina, balozi wa nyumba kumi. Ni nyumba unahesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, zinafika 10. Huyo ni kiongozi wa chama. Baada ya balozi wa nyumba kumi una ngazi ya matawi. Baada ya matawi una ngazi ya kata. Baada ya kata una ngazi ya wilaya. Baada ya wilaya una ngazi ya mkoa. Baada ya mkoa una ngazi ya taifa. Lakini kwenye chama chetu, organization ya chama kitaasisi, nataka ieleweke vizuri kwa sababu leo nimesikia kuna chama kimeeleza kwamba wagombea wa CCM ati hawana sifa. Nimefurahi kwa sababu haya mambo kisheria yapo, yanafahamika. Kwa hiyo ni vizuri tukaelimishana, na sisi huwa tunafurahi kuelimishana. Kitaasisi kwenye Chama cha Mapinduzi, ngazi ambayo utaasisi wa chama chetu unaanza ni ngazi ya tawi. Nataka ifahamike vizuri, katika chama chetu ngazi ambayo organization ya chama kitaasisi inaanza ni ngazi ya tawi. Ngazi ya tawi kwenye chama chetu ni organization kamilifu. Inaweza kuwa na miradi, inaweza kuwa na shughuli mbalimbali za uzalishaji mali, inaweza kuwa na akaunti ya benki, inaweza ikaingia mkataba, na ngazi ile ina uongozi kamili wa chama kwa maana ya safu ya uongozi na watendaji wa chama na vikao vya maamuzi. Labda nikifafanua kidogo watu wataelewa ili wajue hata kama kuna vyama vya upinzani, vile vyama nisaidie kuvifahamisha, vinataka kushindana na chama ambacho ni kikubwa mno, yani ni kikubwa mno kwa taasisi, na kwamba kiko kila pahala, na kwa wastani katika Watanzania watano wanne ni wana CCM. Kwa sasa ukiwa unashindana na chama kama hiki, ni vizuri tukawafafanulia ili mtu ukaelewa kwa ushahidi tukoje.
Nimesema organization ya chama iko pale kwenye tawi kitaasisi, na pale kwenye tawi kwanza una chama chenyewe na jumuiya zake. Pale kwenye tawi una uongozi, mwenyekiti, kamati ya siasa yenye wajumbe kama 9 hivi, kamati ya siasa kamili kabisa. Hii kamati ya siasa ndio inatoa uongozi wa siku hadi siku wa tawi, na tawi lina wanachama kuanzia 150 mpaka 1000 wanachama wako pale. Sasa hapa kwenye tawi kuna vikao vya uamuzi katika chama, kuna halmashauri kuu ya tawi. Hii inatazama utendaji kazi wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya tawi, utendaji wa kazi wa chama ndani ya chama na utendaji kazi wa chama nje ya chama ndani ya jamii, tukiitazamia pia mamlaka ya kiserikali ambayo katika maeneo yote ya matawi yanasimamiwa, yani serikali inasimamiwa na matawi ya CCM. Halafu una mkutano mkuu wa tawi. Pale kuna mtendaji wa tawi anayeshughulika na utendaji wa jumla wa chama chetu cha Mapinduzi. Muhuri wa Chama cha Mapinduzi unaanzia pale kwenye ngazi ile ya organization ya chama tawi. Sasa ukiniuliza katika nchi hii kuna matawi mangapi, hapo ndio panapokuwa pazuri sana, kwa sababu chini ya matawi tunayo mashina. Zamani yanaitwa nyumba kumi. Siku hizi tumebadilisha katiba 2017, tunaita shina linakuwa lina wanachama mjini watu kati ya 50 watu wanakwenda mpaka 150 shina moja. Lakini pale ni mkusanyiko wa wanachama, pale hakuna organization, pale hawawezi kufungua akaunti ya benki, pale hawawezi kuwa na mradi. Lile ni shina, ni kusanyiko la wanachama. Sasa mashina katika nchi hii ya Tanzania ya Chama cha Mapinduzi yako zaidi ya 232,000 mashina yenye wanachama kati ya 100 mpaka 150, mashina ya Chama cha Mapinduzi 232,000 na ushee. Sasa hawa wanaongezeka kila siku. Ni vizuri watu wakafahamu kwanza kwamba hawa wako, na sasa tuna mfumo wetu wa kidigitali. Hawa wanasomana, wanaonana, wanazungumza. Yaani kama wana vikao vyao hatuhitaji kuambiana gazetini. Wana mfumo wa ndani wa kidigitali, wanaonana. Na ndio maana nikasema ukiwajumlisha hawa wanachama kwenye mashina zaidi ya 230,000, sasa hivi tunafika wanachama milioni 15 ndio tuko nao pale, wanachama milioni 15 wana kadi zile za kitabu, na sasa tunawasajili kwenye kadi za kielektroniki ambazo pia ni za kidigitali. Na pale tuna mpaka namba zile za kwenye simu, unaweza kusema nyota namba fulani nyota reli. Ukiingia unaambiwa tu karibu mwanachama wa CCM, unataka kulipa ada yako, ama unataka kutoa taarifa za chama, ama unataka kuhamisha eneo lako la ukazi. Nataka kueleza ya kwamba uchaguzi huu sisi hatujauingia kwa bahati mbaya, yani hatujashtukizwa, tumejipanga toka 2017 mpaka sasa hivi. Ngazi ya tawi, muhuri wa chama unaanzia pale. Unapozungumzia uchaguzi wa serikali za mtaa, chama chetu kiorganization, uchaguzi huu unasimamiwa na matawi ya Chama cha Mapinduzi. Hapa makao makuu kwa kweli sisi tunaendelea na shughuli za kawaida za chama, na ndio maana unagundua hakuna hapa shamra shamra au pilika pilika za kiuchaguzi, kwa sababu uchaguzi huu unasimamiwa na matawi 232,000 nchi nzima. Na napenda kueleza hivi ya kwamba hakuna chama chochote katika nchi hii ya Tanzania ambacho kinafikia matawi hayo au hata robo yake. Sasa baada ya hapo tumefanya kazi nzuri sana. Kwanza tulipokuwa tunaelekea kwenye mchakato wa uchaguzi na kalenda, baada ya kuwa tumeelezwa, tulijiandikisha. Kwa maneno mengine ni vizuri tukafahamu wanachama wote milioni 15 wamejiandikisha kwenye daftari ya kupiga kura.
Wanachama wote milioni 15 wamejiandikisha katika daftari ya kupiga kura katika uchaguzi huu wa serikali za mtaa.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.